Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kinatuelekeza kubuni na kutekeleza mikakati ya kuwawezesha kiuchumi watu wenye ulemavu ili waweze kutoa mchango wao katika maendeleo ya taifa. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kupitia mamlaka za serikali za mitaa tunatenga 2% kwa ajili ya mikopo ya watu wenye ulemavu. Na katika hili mwaka uliopita tumetoa shilingi bilioni 4.7 kwa watu wenye ulemavu 1033. Kipekee ni washukuru sana wakurugenzi wa halmashauri ambao wamekuwa wakitenga na kutoa fedha kwa watu wenye ulemavu. Lakini nataka kuzielekeza halmashauri zote nchini kwamba tumebadilisha muongozo. Mikopo kwa watu wenye ulemavu inaweza kutolewa kwa mtu mmoja mmoja na sio lazima kuwa kikundi cha watu wawili. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, wakurugenzi wote wapeni mtu mwenye ulemavu mmoja mmoja mikopo na msiwape mikopo kiduchu. Wapeni mikopo yenye tija itakayowasaidia kuboresha na kuinua hali zao za kiuchumi na kijamii. Nitalisimamia. Lengo letu ni kuwainua watu wenye ulemavu, kwa sababu huna ulemavu tayari ni maskini. Ukiwa mlemavu hali ya maskini inazidi maradufu. Kwa hiyo hili nataka kukuahidi kwamba nitalisimamia kikamilifu. Mikopo mtu mmoja mmoja, tunaamini tutalifanyia kazi. Jambo la tatu, nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndiyo mambo makubwa matatu ambayo nimeeleza: utambuzi, kuweka mazingira mazuri ya elimu kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu, na jambo la tatu ni kuwawezesha watu wenye ulemavu kiuchumi. Nirudie tena Mheshimiwa mgeni rasmi kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kuwa nasi leo katika maadhimisho haya, lakini nitumie fursa hii kuahidi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kushirikiana nawe na wadau wote ambao wanashiriki katika kuwezesha.